Amen. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Appreciate the praise and worship team. Praise God. So I want us to pray. Everlasting Father, Jehovah God Almighty. Baba, katika jina la Yesu twakushukuru asubuhi ya leo. Twaja mbele zako tukinyenyekea miguuni pako Bwana, tukihitaji kusikia kutoka kwako asubuhi ya leo Mungu. Mioyo yetu iko tayari kukusikia wewe. Twaomba utufungue mioyo yetu ili tukusikie wewe peke yako. I pray that Jehovah God Almighty, may you speak to us in a language that we can understand. And Lord God Almighty, I pray that you use me as a vessel. May I only speak what Jehovah God you want your people to hear, that Jehovah God, they may grow in the spirit and they may grow in faith. In the name of Jesus we pray, trust and give thanks. Amen. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Thank you so much. Kwa majina naitwa Joseph Ngugi. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo amenitunukia neema nisimame mbele yenu leo nishiriki neno na nyinyi vile Mungu atatuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Najua Mungu atatuwezesha, atatupea neema ya kuelewa na atanipea neema ya kunena. Mimi kwa neema ya Mungu ndiye chairman wa Dadaab International Worship Center. Nashukuru Mungu kwa neema hiyo. Tena kwa neema ya Mungu mimi ni principal wa secondary school inaitwa Labasigale. Asante sana. Na tena kwa neema ya Mungu nimesema tena nimetunukiwa nisimame mbele yenu niweze kushiriki neno. Na nashukuru sana. Siwezi chukua hii kama kawaida. Kwanza, I appreciate the leadership of this church and the leadership of Brother Ogutu for giving me this opportunity. And I'm so humbled. In humility, I submit that it is not that I am very qualified, but ni neema ya Mungu imeniwezesha. Asante sana. So tena siku hii ya leo ni siku ya kina mama, sio? Na najua in a whole year this day is once, Mother's Day is once, 10th of May. And by the grace of God it has fallen on a Sunday. Praise God. So naomba sasa the men in the house approach a mother and wish them a happy Mother's Day. Mothers, relax and wait for you to be wished happy Mother's Day. So men, start walking. Happy Mother's Day, ladies. Appreciate them and make sure that they smile. Wadugu, kuna wadugu bado hawaja wish. Wish the mothers happy Mother's Day. Hallelujah, amen. Wow. So nice to have our mothers with us. Ni kazi ya muhimu sana ambao Mungu amewatunukia na wamefaulu. Wow. So mothers, mumefurahia? Are you satisfied? Ah, good, good, good. Wow. Hata mimi nimefurahi. Tena another assignment to all of you. Leo, make sure for those who are privileged to have the mothers, wish them happy Mother's Day today. And at least make them smile. There is a way you can make your mother smile. Sio? Make M-Pesa, make Them smile. Thank you so much. So without much ado now, I want to come, we share the word of God. I have given a title to my word. Nimesema the work that matters most. The work that matters most. Kazi iliyo ya umuhimu au bora zaidi. And we are going to share this word. Ujue ni kazi gani hii ya umuhimu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na we shall go to the word of God in the book of John chapter 6 verse. Thank you. Asante sana. Acha nisaidie so that I can speak. Kiswahili sana sana inanifanya chenga kidogo, so I will speak in English so that you can interpret.
Nitazungumza kwa lugha ya Kimombo kisha nitatafsiri.
All right, so in the book of John chapter 6,
Kitabu cha Yohana Mtakatifu kifungu cha 6
from verse 24
kuanzia mstari wa 24
going forward, let's read together.
kuendelea, tusome kwa pamoja.
So I will first of all read in English from John chapter 6, verse 24. The Bible says, once the crowd realized that neither Jesus nor his disciples were there, they got into the boats and went to Capernaum in search of Jesus. 25. When they found him on the other side of the lake, they said to him, Rabbi, when did you get here? And Jesus answered, Very true, I tell you, you are looking for me, not because you saw the signs I performed, but because you ate the loaves and you had your fill. Don't work for food that spoils, but for food that endures to eternal life, which the Son of Man will give you. For on him God the Father has placed his seal of approval. 29. They asked him, What must we do to do the works God requires? We are going to read up to there first.
Yohana Mtakatifu kifungu cha 6 mstari wa 24 Biblia inasema, basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta. 25 Hata walipomwona ng'ambo ya bahari walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Mstari wa 26, Yesu akawajibu akasema, amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mkate mkashiba. 27 Msitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. 29 Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye.
Asante sana. Amen.
Amen.
So this story of Jesus is coming when he had already fed the 5,000 men.
Hadithi hii ya Yesu Kristo inakuja baada ya yeye kuwalisha watu 5,000.
And if you look at the miracles that Jesus did,
Na ukiangalia ishara ambazo Yesu alitenda,
this is a miracle that was able to take or to affect a very big multitude of people.
utagundua kwamba huu ni muujiza ambao uliweza kuwafikia makutano makubwa sana ya watu.
Because most of the time you will see Jesus was healing maybe one person here or raising the dead somewhere.
Kwa sababu ukiangalia utaona kwamba Yesu Kristo kwa labda njia moja alimfufua mtu mmoja hapa na akamponya mwingine na pale.
And during that time when he was healing that one person, it doesn't mean that there were not no other sick people are out there.
Na imaanishi wakati ambapo anamponya huyo mtu mmoja hakukuwa na watu wengine wagonjwa wanaomzunguka.
But at this moment when he fed the 5,000 men,
Lakini wakati huu ambapo aliwalisha watu 5,000,
and we are talking of men without considering the ladies or the ladies The children.
Na inatakiwa uzingatie kwamba tunazungumzia watu wa kiume bila kuhusisha jinsia ya kike na watoto.
So in this time now, these people had seen what Jesus had done.
Kwa wakati huu watu hawa walikuwa wameona kile ambacho Yesu alikuwa amefanya.
And after Jesus did that miracle of feeding 5,000 people,
Na baada ya Yesu kufanya huo muujiza wa kulisha watu 5,000,
in the evening, the disciples crossed the other side with a boat.
usiku huo mitume wa Yesu Kristo wakavuka kwenda ng'ambo nyingine ya bahari.
And the people were very sure Jesus did not cross with the disciples.
Na watu walijua kwa hakika ya kwamba Yesu hakuvuka pamoja na mitume wake kwenda ng'ambo ile.
So where we have read this morning,
Kwa hivyo pale ambapo tumesoma asubuhi ya leo,
we are told that the people got, when they realized that Jesus had gone to the other side,
tunaambiwa kwamba watu walipogundua kwamba Yesu alikuwa amenenda ng'ambo nyingine,
they asked him this question: Rabbi, when did you get here?
walimuuliza swali hili, Rabi, umefika lini hapa?
So I think even you can focus. Jesus has been asked a question.
Najua hata wewe unaweza ukaangalia Yesu ameulizwa swali,
But the answer that Jesus gave
lakini jibu ambalo Yesu Kristo alitoa
was not answering the question that they asked.
hakujibu swali ambalo alikuwa ameulizwa awali.
Like for example, if I thought what Jesus would have answered,
Kwa mfano, kama nikiwaza kile ambacho Yesu Kristo angejibu.
angejibu aseme that in the evening I found that the disciples had left me, and then I walked on the water and I reached on the other side of the lake.
Kwa mfano, kama mimi nikiuliza nitasema Yesu angejibu aseme, usiku niligundua kwamba mitume waliniacha, kwa hivyo nikatembea juu ya maji nikafika ng'ambo hii.
Because that is what happened in the verses above what we have read.
Kwa sababu hicho ndicho kilichotokea kwa mstari iliyo mbele ambayo tumesoma.
And therefore, so for us, because we are those people who are asking Jesus this question.
Na kwa hivyo sisi ndio watu wale ambao wanamuuliza Yesu hili swali.
Now, this is the answer that Jesus gave us.
Sasa hili ndilo jibu ambalo Yesu Kristo alitoa,
That very true, I tell you,
ya kwamba amini amini nakwambia,
you are looking for me not because of what you see, for what you see, the miracle that I perform,
ninyi mnanitafuta si kwa sababu ya ishara mlioona,
but because you ate to your fill.
lakini kwa sababu ile mikate mlikula mkashiba.
Ni chakula, because of the food. You are following Jesus, you are asking this question because you ate that day and you are full.
Yaani unauliza hili swali na kumtafuta Yesu si kwa sababu ya ishara na miujiza, lakini kwa sababu ya chakula ambacho anatoa.
And I think Jesus was very disappointed as he was giving this answer.
Na ninajua kwamba Yesu Kristo alikuwa ameshushika moyo wakati anatoa jibu hili.
Even to us, there are so many things that we do and we disappoint Jesus.
Na hata kwetu sisi kuna mambo mengi ambayo tunafanya na tunamshusha moyo Yesu.
Jesus is advising us now this morning.
Yesu anatushauri sasa hivi leo asubuhi.
He is saying, do not work for the food that spoils.
Anasema msikitendee kazi chakula kinachoharibika.
This food that Jesus, this miracle that Jesus did to feed the 5,000 people,
Muujiza huu ambao Yesu Kristo alitenda wa kulisha watu 500,000 wanaume
it is the food that fills our physical body.
ni chakula ama ni mkate inayolisha na kushibisha mwili wetu huu,
And this food spoils.
na chakula hiki kinaharibika.
So Jesus is advising us not to work for that food.
Kwa hiyo Yesu Kristo anatushauri ya kwamba tusitendee kazi chakula ambacho kinaharibika. Amen.
I know it is very confusing because if I tell you not to work so that you can eat,
Ninajua kwamba inachanganya kwa kuwa ikiwa nitakwambia usifanye kazi ili ule,
you'll ask me, what then shall we eat if we don't work so that we are paid and eat?
unaniuliza nitalaje kwa sababu ninafanya kazi ili nilipwe nipate mshahara ninunue chakula nini.
But Jesus is saying,
Lakini Yesu Kristo anasema
work for food that endures to eternal life.
mfanye kazi kwa ajili ya chakula kinachodumu na hata uzima wa milele.
And this food, this morning we are going to see the food that, or the work that we are going to do for, so that we work for eternal life.
Na asubuhi ya leo tutaona kazi ambayo tunatakiwa kufanya ili tupate chakula kinachotupa uzima wa milele.
In the same verse 27,
Katika kitabu hicho hicho mstari wa 27, mstari wa mwisho unasema,
the last part is saying, it is saying that, but for food that endures to eternal life, which the Son of Man will give you, for on him God the Father has placed his seal of approval.
Bali chakula kidumucho hata uzima wa milele ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
So I want us to look at this question that Jesus now, not the people, the people still ask Jesus again.
Kwa hivyo ninataka tuangalie hili swali ambalo watu pia wanamuuliza Yesu.
After Jesus have explained the food that gives eternal life, the people now had to ask him a question.
Baada ya Yesu Kristo kutoa maelezo kuhusu chakula ambacho kinaleta uzima wa milele, watu walimuuliza swali tena.
This question is verse 28. It says,
Na sasa swali hili liko katika mstari wa 28 unasema,
Then they asked him, what must we do to do the works God requires?
wakamuuliza, basi tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?
Kazi za Mungu. They are talking of works.
The works of God.
And that is maybe where we are also confused ourselves. We are in those, we are striving to do the works of God.
Labda pia sisi hapo ndipo tumetekwa, kwa sababu tunang'ang'ana sana kutenda kazi za Mungu.
Like, for example, we may strive to come for Bible study, to clean the church, to help the needy.
Labda kwa mfano tunang'ang'ana kuja kwa ajili ya masomo ama mafundisho ya Biblia, kuja kusafisha kanisa, kuwasaidia wanaohitaji.
All those are works of God.
Haya yote ni matendo ama ni kazi za Mungu.
But according to Jesus,
Lakini kulingana na Yesu Kristo,
those works do not matter.
kazi hizo hazitadumu.
Those works to Jesus, you don't have to burden yourself with so much work.
Kazi hizo kwa Yesu Kristo anasema kwamba hauhitaji kujibebesha mizigo mizito nazo.
I'm reminded of a verse in the book of Matthew 11, verse 28,
Ninakumbushwa mstari ulio katika Mathayo 11 mstari 28.
where the Bible says, Come to me who you are burdened and heavy laden,
Nasema, njooni kwangu nyinyi wote msumbukiao mizigo mizito, nami nitawapa pumziko.
and I'll give you rest. For my yoke is easy
Kwa nira yangu ni nyepesi
and my burden is light.
na mzigo wangu ni mwepesi mno.
Mzigo. The burden of Jesus is light.
Mzigo bado. Mzigo wa Yesu Kristo ni mwepesi.
You don't need to sweat working for Jesus.
Hauhitaji kwenda kutoa jasho ukifanya kazi ngumu kwa ajili ya Yesu.
Now that you have accepted Jesus as your Lord and Savior,
Kwa sasa umemkubali Yesu Kristo kuwa Mwokozi na Bwana juu ya maisha yako.
all your burdens have been taken by Him.
Mizigo yako yote imechukuliwa na yeye.
And yours is only
Na yako ni moja tu.
verse 29.
Na yako ni moja tu, mstari wa 29 Yohana 6.
Let's see what Jesus answered. Now this is the key to our teaching this morning.
Tuone kile ambacho Yesu alijibu, kwa sababu hili ndilo jambo la muhimu sana ama la msingi sana katika mafundisho yetu siku ya leo.
In verse 28, I have said they were asking, what must we do to do the works of God?
28 nimesema wanauliza, tunaweza kufanyaje ili tuweze kuzitenda kazi za Mungu?
But Jesus answered this way.
Yesu akajibu namna hii.
The work of God is this,
Hii ndiyo kazi ya Mungu,
to believe in the one he has sent.
mwaminini yeye aliyetumwa naye.
I want that now to be the key verse that you will go home with it.
Nataka huo ni mstari wa kimsingi ambao utaenda nao nyumbani siku ya leo.
That this is the work, only one, the work of God.
Na kwamba hii ndiyo kazi moja, sio kazi nyingi, moja tu.
To believe in him he has sent.
Kumwamini yeye aliyetumwa naye.
So you can leave all the other works and do only this one work.
Kwa hivyo unaweza kuachia kazi nyingine zote na ufanya hii kazi moja.
Believe in Jesus Christ whom God sent.
Mwamini yeye ambaye ni Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu Baba.
So we have ourselves now. Let's come back to ourselves.
Wacha sasa tujirudie sisi.
We have been working, working day and night, looking for job everywhere, but we have forgotten this one work.
Tumekuwa tukifanya kazi kazi baada ya siku, lakini Tumesahau na kazi hii moja ya msingi.
That you can see maybe during a weekday. I'm now talking about us. Weekday,
Inawezekana kwamba unaona katikati ya wiki, ninazungumzia kuhusu sisi kuanzia kesho Jumatatu.
starting tomorrow Monday, I can bet that nobody is in bed by 6.
Mimi ninaweza kusema kwamba hakuna mtu ambaye atakuwa amelala ifikiapo saa 12 asubuhi.
God, praise God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Naongea ukweli.
Am I speaking the truth?
From Monday, maybe up to Friday, let's talk up from Monday to Friday.
Kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa,
I believe that we work very hard, very hard.
ninaamini ya kwamba tunafanya na kusumbukia kazi kwa bidii.
You wake up very early.
Unaamka asubuhi mapema,
Maybe you are employed, so there is a boss who is supervising you.
labda umeajiriwa, kuna mkuu ambaye anaangalia kazi yako,
And if you make a mistake and sleep, you extend your sleep a bit.
na ukifanya kosa usongeshe masaa yako ya usingizi kidogo,
And maybe you get yourself, you are waking up at 7:30.
ujikuta kwamba umeamka saa 1:30.
I can even see how you are surprised because you thought you have woken up that time.
Na wengine wenu nimeona vile ambavyo mnaniangalia kwa mshtuko kwa sababu mnafikiria ndio mmeamka.
Because maybe you will not even take a bath. You will only put on the clothes and run.
Kwa sababu wengine labda hata hawataoga, watavaa tu nguo alafu kisha watoke unyo unyo.
But all those works, they are useless.
Lakini kazi hizo zote hazitadumu.
So we are doing a lot for works that do not matter.
Kwa hivyo tunafanya kazi nyingi kwa ajili ya kazi ambazo sio za muhimu.
The work that matters most,
Kazi ambayo itadumu na ni ya muhimu sana,
which maybe we give it one day in a week.
ambayo sasa hata wakati mwingine tunaipatia siku moja katikati ya wiki nzima.
Maybe the manifestation of that work, one work is on Sunday. Manifestation. How much do you know Jesus? How much do you love Jesus? Can only be seen on Sunday.
Yaani udhihirisho wa jinsi ambavyo unampenda Mungu, vile ambavyo unajitoa kwa ajili ya hii kazi ya Mungu inaonekana Jumapili peke yake.
Can be seen by how much you are committed to this work of God.
Inaweza kuonekana kwa jinsi ambavyo umejitoa kwa ajili ya kazi hii ya Mungu.
Because I don't believe this. I don't believe that if you don't believe in Jesus, you cannot come early to church.
Kwa sababu mimi siamini hivi, ikiwa umwamini Yesu Kristo huwezi kuja kanisani mapema.
Again, if you don't believe in Jesus, you may not even come at all.
Ikiwa unamwamini Yesu Kristo utakuja asubuhi mapema, lakini kama umwamini, ikiwa hata labda hautazingatia kuja kabisa.
So it means that our Sunday or our manifestation of how much we believe in the one whom God sent
Kwa hivyo inadhihirisha kwamba udhihirisho wa jinsi ambavyo tunamwamini yule ambaye Mungu amemtuma ambaye ni Yesu Kristo
can be seen on how we do this one work.
inaweza kuonekana tu kwa namna ambavyo tunafanya kazi hii ya Mungu.
But I don't want to say that from Monday to Friday or to Saturday, you don't do the work of God.
Mimi sitaki nitaje kuwa nimesema kutoka Jumatatu hadi Ijumaa tufanye kazi za Mungu.
I want to explain how you do the work of God even any other time, because this is the only one work that we need to have.
Nataka kueleza ni jinsi gani unaweza kufanya kazi hii ya Mungu hata kwa wakati mwingine wote ule.
As much as you go to work very early,
Hata vile unavyoenda kazi asubuhi mapema,
that work
hiyo kazi
is ministry.
ni huduma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That work is ministry.
Hiyo kazi unayofanya ni huduma.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
We call this today, we call this Sunday service. Sio?
Tunaitanga hii ibada ya Jumapili.
Service. A service means that when you take a vehicle to service,
Huduma inamaanisha unapopeleka gari yako kuhudumiwa,
and because I'm a teacher, I like you also asking questions. Eh?
kwa sababu huwa mimi ni mwalimu pia napenda kuuliza maswali.
Why do you take a vehicle to service?
Kwa nini unapeleka gari lako kwenda kuhudumiwa?
At what time? At what point?
Wakati gani ama ni muda gani?
Just say an answer that you think you take the vehicle for service or to the garage.
Tunasubiri jibu, ni wakati gani unapeleka gari lako kwenda kurekebishwa ama kutunzwa?
Wakati baada ya mwezi,
After 1 month
Or
au
Iwe imeharibika, sio?
Yeah.
Haya, let's come now to our personal. We call it Sunday service. Even when we were born, we got it called Sunday service, eh?
Inaitwa ibada ya Jumapili ama huduma ya Jumapili.
So this person or the person, the people who made Sunday service,
Watu ambao waliita ibada ya Jumapili, huduma ya Jumapili,
which revelation did they have?
ni ufunuo gani waliokuwa nao?
That after you work, after you work, after you work the whole week, you have to be serviced.
Yaani baada ya kufanya kazi, umefanya kazi wiki nzima, lazima urudi uende ukahudumiwe.
Na hapa sasa ndio tunakuhudumia. Yaani unakuja kukua service ndio urudi kazi tena.
Yeah, and this is where you come to be serviced, ili wewe uweze kuendelea kufanya kazi katika mazingira yanayofaa.
Praise God.
Amen.
So let's see how we go to do that work now. After being serviced today, this is Sunday, we are being serviced. Tomorrow, Monday, we start the work.
Baada ya kuja kuhudumiwa na kurekebishwa na kuwekwa katika maslahi sawasawa ya kufanya kazi, tuone ni jinsi gani tunaweza kufanya hii kazi.
So we are now going to work, to ministry. I call that ministry
Sasa tunaenda kuhudumu, tunaita hiyo huduma.
because the reason why God brought to you to Dagahaley, it is not by chance.
Ni kwa sababu kusudi la Mungu kukuleta hapa sio kwa matukio tu.
There is a purpose that you have to meet here in Dagahaley.
Kuna lengo na makusudi ya Mungu ambayo unafaa kutekeleza hapa mji wa Dagahaley.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
And let me tell you, the devil is not pleased by the ministry you have come to do here.
Na ninataka nikwambia kwamba shetani afurahii huduma ambayo umekuja kufanya mahali hapa.
The devil will do his even the extra hours, part-time,
Yaani shetani atafanya hata kazi na wakati wa zaidi
to see that you don't know the purpose that brought you to Dagahaley.
kuona kwamba haijafunuliwa kwako kuelewa kusudi la Mungu kukuleta hapa Dagahaley.
Now I will go to my ministry tomorrow.
Sasa mimi nitaenda kwenye huduma yangu kesho.
And the way you carry yourself,
Na jinsi ambavyo wewe unajitunza
even before you speak any word,
hata kabla ya kunena neno lolote,
you have already ministered to someone.
tayari umeshahudumia mtu.
And that is the most powerful ministry that you can do.
Na hiyo ndio huduma ya hali ya juu sana unaweza ukafanya.
Because I'm telling you, if you wake up and start going to door to door, telling people, Jesus is Lord, Jesus is Lord, you need to give your life to Jesus.
Kwa sababu ikiwa utaamka utembee kutoka nyumba kwenda nyumba nyingine, kuambia kwamba Yesu Kristo anaokoa na kwamba unahitaji kupeana maisha yako kwa Yesu Kristo,
And to you, it is not being seen.
na kwako wewe au haionekani kuwa umepeana maisha yako kwa Yesu Kristo,
It will not have any impact.
haitakuwa na mabadiliko yoyote katika maisha ya mtu yule.
But
Lakini
if you go speak to people very well in your business,
ukienda uzungumze vizuri na watu katika biashara yako,
if you go teach the students very well in school,
uende wafunze wanafunzi wako vizuri,
if you go do your workplace where you work very well,
na ufanye kazi yako vizuri mahali ambapo umeajiriwa kwa kazi, kila mtu ambaye anakuzunguka atasema,
everybody around you will say, I would wish to know who this person believes in.
ninataka kumjua huyu mtu anamwamini nani.
And that is what we are preaching.
Na hicho ndicho tunachohubiri.
And you will even attract them to you.
Na hata utawavutia wengi waje kwako,
They will even ask you, how do you manage to live this life?
na watakuuliza ni namna gani unaoweza kuishi maisha haya unayoyaishi.
And that is the time now you can preach the word.
Na hivyo ndivyo unapata fursa ya kuhubiri Injili.
So the first thing is let us preach with our actions.
Kwa hivyo kitu cha kwanza ni tuhubiri kupitia kwa matendo yetu. Amen.
Amen. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
I hope we are together.
Tumai tuko pamoja.
Amen.
Amen.
So I want also to see
Nataka kwamba tuone,
there we have said that this question that what must we do to do the works of God?
tumesema swali hili, tunaweza kufanyaje ili tufanye ama tuzitende kazi za Mungu?
But we need also to see the opposite. What must we not do?
Lakini pia lazima tuangalie kinyume chake. Ni kitu gani ambacho hatufai kufanya wakati tunazitenda kazi za Mungu?
Yes, what we must not do when we are doing the work of God.
Amen. Kitu gani hatutakiwi kufanya wakati tunatenda kazi za Mungu?
And number one, what we must not do,
Kitu cha kwanza, kitu ambacho hatutakiwi kufanya,
what we must not do to do the work of God, number one,
kitu ambacho hatutakiwi kufanya tunapotenda Za Mungu kwanza,
You do not buy the power of God.
haununui nguvu za Mungu.
You do not buy the work or the power of God.
Hatununui nguvu za Mungu, yaani nguvu za Mungu haziuzwi.
We go to the book of Acts of Apostles, chapter 8,
Tunaangalia kitabu cha Matendo ya Mitume kifungu cha 8
verse 18 to 20.
mstari wa 18 hadi 20.
We need to see a person who tried to buy the power of God.
Nataka tumuone mtu ambaye alijaribu kuzinunua nguvu za Mungu.
So let's go to Acts chapter 8, 18 to 20.
Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 18 hadi 20.
When you are there, just say hallelujah.
Ukifika hapo useme haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Are we there?
Tuko hapo?
Okay. Acts chapter 8, verse 18 to 20.
Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 18 hadi 20.
This is not what we are supposed to do. When you want the power of God, you should not do this. Let's read together.
Some kwa pamoja.
When Simon saw that the Spirit was given at the laying of the apostles' hand, he offered them money. And he said, "Give me also this ability so that everyone on whom I lay my hands may receive the Holy Spirit." Peter answered, "May your money perish with you because you thought you could buy the gift of God with money."
Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayeweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. 20. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Look at this man.
Mwangalia mtu huyu.
And I think we may also be tempted.
Na ninajua kwamba inawezekana pia tukajaribiwa.
Maybe you have money, you may be tempted.
Labda una hela na unajaribiwa.
You may be tempted to give money so that you receive certain powers.
Unaweza kujaribiwa kutaka kutoa hela ili uweze kupokea nguvu ama karama fulani.
So this man, Simon, I think he was a magician or a sorcerer.
Kwa hivyo mtu huyu Simoni ambaye alikuwa ni Kiswahili hapo, mwanasarakasi,
Mwanasarakasi. He thought he can buy the power of God.
alidhani ya kwamba anaweza kuzinunua nguvu za Mungu.
Because he saw the power that when our apostles were placing their hands on people, they got healed and the spirit were just running away.
Na kwa hivyo kulikuwa na
That Simon thought that he may also get this power. When he saw that apostles were placing hands on people, the people were getting healed.
kwa hivyo Simoni akawa anaona kwamba inawezekana pia apokee uwezo huu ya kwamba anawawekea watu mikono kama vile ambavyo mitume na wanapokea Roho Mtakatifu.
And this is what Peter answered him.
Na hiki ndicho Peter ama Petero alimjibu,
May your money perish with you because you thought you could buy the gift of God with money.
fedha zako zipotelee mbali na wewe kwa sababu ulidhani ya kwamba unaweza kuzinunua karama za Mungu.
And I think those words were very powerful. This man must have perished with his money.
Na ninafikiria kwamba maneno hayo lazima yalikuwa na nguvu kwa sababu mwanaume huyu lazima alipotea pamoja na hela zake.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise God.
Amen.
Now, let's come to ourselves.
Tujiangalie sisi sasa.
In this life, we are moving, we are having so many troubles maybe.
Maisha haya tunakuwa na changamoto nyingi,
And maybe you may think that what can help you is your money.
labda unafikiria ama unawaza moyoni mwako kitu ambacho kinaweza kukusaidia ni hela zako.
And we have seen this. It is not something that we are just thinking. We have seen people go to magicians or going to witchcraft so that they can be assisted something.
Na hili jambo ni halisia, yaani tumeona watu wanafikiria kwamba kwa sababu wana hela wanaweza Saidika na wanawaendea wanasarakasi, waganga na wachawi ili kupata msaada huko.
But this, if you look at it, this one is not the work of God. Believing in him whom he sent is not part of this.
Na ukiangalia mambo hayo ama matukio hayo yote sio kazi ya Mungu, kwa sababu kazi ya Mungu ni kumwamini Yesu Kristo ambaye alitumwa na Mungu.
So you only need one thing.
Kwa hivyo unahitaji kitu kimoja tu.
In whatever you are going through,
Mambo yote ambayo unayapitia,
anything that you are going through, I know we are going through a lot.
chochote kile ambacho unapitia, ninajua kwamba tunapitia mambo mengi.
Maybe one person is believing God for school fees of the children.
Mtu mwingine anamwaminia Mungu kwa sababu ya karo ya wanafunzi wake shuleni.
Another person is believing for God to give him a job that is he maybe has studied for.
Labda mwingine anamtegemea Mungu ampatie kazi ambayo tayari amesha kuhitimu.
Another person is waiting for God to open a door or a contract.
Na mwingine anamtegemea Mungu kwa ajili ya mlango wa kandarasi.
So many things that we have in our lives.
Mambo mengi mengi sana tunayopitia katika maisha.
We also have health issues that we are trusting God to heal us.
Wengine wana mahitaji ya kiafya ambayo tunategemea Mungu atuponye.
Now, you may think that because God seems as if he is not working.
Sasa inawezekana kwamba ukaona kwamba ni kama Mungu hatendi kazi.
And I have heard of this other person who when you go with some money, you will be given something.
Na nimesikia kuhusu mtu huyu wa Mungu ambaye ukienda kwake ukiwa na hela anakupatia kitu.
You are given instructions to do every morning and evening so that your desire can be met.
Unapewa maagizo ya kufanya asubuhi na jioni ili tamanio la moyo wako Mungu aweze kulitimiza.
But because everything goes with the belief,
Lakini kwa sababu kila kitu kinaenda kwa kuamini,
you will believe that it will happen, and exactly it will happen fast.
utaamini ya kwamba itatendeka. Kwa hakika itatendeka kwa haraka.
But because that is not eternal work,
Lakini kwa sababu hiyo sio kazi ambayo inadumu,
it will come to an end, and it will perish with you.
itafika mwisho na itaisha pamoja na wewe.
Praise God.
Na Bwana itukuzwe.
So my advice is, let us believe in Jesus,
Kwa hivyo kwa ushauri wangu ni kwamba tumwamini Yesu Kristo.
even if according to you it seems as if it tarries.
Hata kama kulingana na wewe inaonekana kama inakawia,
Just be patient.
wewe uwe mvumilivu.
Praise God.
Na Bwana itukuzwe.
Be patient, Jesus will work it for you.
Naomba uwe mvumilivu, Mungu ataitenda kwa ajili yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Praise God.
Ya Bwana itukuzwe.
The second one that you should not do,
Cha pili ambacho hautakiwi kufanya,
do not imitate the power of God.
usijaribu kuchukua mfano ama kufuatilia.
Yes, maybe copy. Kama kucopy, imitate.
Yaani kutengeneza mfano, kujitengenezea mfano wa nguvu za Mungu.
Yes, do not imitate the power of God.
Usijitengenezee mfano wa nguvu za Mungu.
Na hii tutaona from the same book of Acts,
We will see this one kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume huo hapo hapo.
Acts 19:11 to 16.
Kifungu cha 19 mstari wa 11 hadi 16.
So let's see what will happen if you try to imitate the power of God.
Tuone ni kitu gani ambacho kitafanyika ikiwa tukilinganisha nguvu za Mungu.
Acts 19 verse 11 to 16.
Matendo ya Mitume mlango wa 19 mstari wa 11 hadi 16.
Bwana Yesu asifiwe. I believe that we are there.
Haleluya.
We are using the hard copies, and I know it can take some time.
Najua kwamba tutafika, watu wengi tunatumia Biblia hizi za vitabu.
We are also believing for God to have the digital ones here, the digital screen.
Tunamwamini Mungu ya kwamba pia kutakuwa na screen ambazo zitakuwa zinatuonyesha mistari.
Because God is a God. When we wait upon Him, He will still come and bless us.
Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwaminifu na tukimwaminia yeye atakuja kutubariki.
The book of Acts 19:11 to 16, it says,
Matendo ya Mitume mlango wa 19 mstari wa 11, Biblia inasema,
God did extraordinary miracles through Paul, so that even handkerchiefs and aprons that had touched him were taken to those who were ill, and their illnesses were cured, and the evil spirit left them. Some Jews went around driving out evil spirits, tried to invoke the name of the Lord Jesus over those who were demon-possessed. They would say, "In the name of Jesus whom Paul preaches, I command you to come out. Seven sons of Sceva, a Jewish chief priest, were doing this. On this day, the evil spirit answered them. The evil spirit answered them, Jesus I know, and Paul I know about, but who are you? Then the man who had the evil spirit jumped on them and overpowered them all. He gave them such a beating that they ran out of the house naked and bleeding. Praise God.
Amen. Mungu akafanya kazi kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu wakisema, na waapisha kwa Yesu aliyehubiriwa na Paulo. 14 Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? 16 Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Amen.
Amen. Praise God. Looking at this story here,
Tukiangalia hadithi hii hapa,
it is like the way you may see a very powerful preacher or somebody who has the power of God.
kama jinsi ambavyo tunamuona mtu aliye na mtu wa Mungu aliyejazwa kwa nguvu nyingi sana za Mungu,
And that person believes in Jesus.
na huyo mtu wa Mungu anamwamini Yesu Kristo.
But you or the person who wants to imitate does not believe in Jesus.
Na wewe mtu ambaye unataka kumuiga haumwamini Yesu Kristo,
But you want also that power to be in you.
lakini unatamani kwamba hizo nguvu anazozitendea kazi ziwe ndani yako,
And you also start saying, you start imitating the God or the Jesus of another person.
na unaanza kumuiga ama kupigia mfano Yesu wa mtu mwingine.
Remember, Jesus is personal.
Remember kwamba, kumbuka kwamba Yesu Kristo ni kwa ajili ya mtu binafsi.
Salvation is personal.
Wokovu ni kwa ajili ya mtu binafsi.
Nobody can get saved on your behalf.
Hakuna mtu anayeweza kuokolewa kwa niaba yako.
No, salvation cannot be shared.
Wokovu hauwezi kushirikiwa.
However much maybe your parents are God-fearing,
Haijalishi namna gani wazazi wako wanamcha Mungu
or how much your parents are saved, how much they believe in Jesus.
au wazazi wako wameokolewa kiasi gani na namna gani wanavyomwamini Yesu Kristo, inategemea jinsi wewe mwenyewe unavyomwamini Yesu Kristo kwa ajili yako.
It depends on how you yourself believe in Jesus. Even if you go and pray for someone and telling on in the name of Jesus, who's my mother prays,
Hata ukienda kumwombea mtu mwingine, mwambie kwa ajili ya kwa jina la Yesu Kristo ambaye mamangu anamhubiri, hiyo nguvu haitatoka.
that power will not go. It can only go when the power is inside you.
Hicho kitu kitaondoka ikiwa hiyo nguvu iko ndani yako.
It can only work when you yourself believe in Jesus.
Hiyo kazi itatendeka ikiwa wewe unamwamini Yesu Kristo.
So in this time, I want to tell you, believe in Jesus and only Him.
Kwa hivyo ninataka kukushauri ya kwamba mwamini Yesu Kristo na yeye peke yake.
And whatever you desire, whatever you speak, it will happen.
Kile ambacho unatamani, chochote ambacho utanena kitatendeka.
Maybe what you have been praying for,
Labda kile ambacho umekuwa ukiombea, kusudi ama sababu kuu ambayo haikitendeki
the reason why it is not happening is because yourself, you don't believe in Jesus.
ni kwa sababu wewe mwenyewe haumwamini Yesu Kristo.
And Jesus is the answer of that problem.
Yesu Kristo ndiye jibu ya maswali haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Let's believe in Jesus, and whatever we believe in, we want to happen, the desires of our hearts will come to pass.
Tumwamini Yesu Kristo na chochote ambacho tunategemea na kumtegemea Mungu kwacho kitatendeka.
I'm surprised that these demons also knows Jesus.
Ninashangaa kwamba pia mapepo haya yanamjua Yesu Kristo.
Even the evil spirit knows that if Jesus is inside you.
Yaani hata maroho machafu yanajua ikiwa Yesu Kristo yuko ndani yako.
So you do not need to go to an evil spirit to try to imitate, saying, in the name of Jesus, whom you don't believe.
Kwa hivyo hauhitaji kumwendea
That evil spirit will just be looking at you.
Yaani huyo roho mchafu atakuwa anakuangalia tu,
And it will wait until a time which is very okay.
na itasubiri kwa wakati ulio bora zaidi,
And it will give you such a beating that even it will tear your clothes up.
na itakupa kichapo kwamba mpaka itararua mavazi yako na utakimbia ukiwa uchi.
You will even need to run away. And you will even start saying, this demon is very stubborn.
Na utaanza kusema huyu roho mchafu huyu ana mangaa sana.
And it is you who do not believe in Jesus.
Na kumbe ni wewe hata umwamini Yesu.
This work is very easy. The work that Jesus said that we need to do, this work, only one work, that believe in him whom God sent.
Yaani hii kazi ni rahisi sana, kazi ambayo Yesu Kristo alitupa tuifanye, ambayo ni kumwamini yeye ambaye Mungu amemtuma.
Praise God.
Na Bwana itukuzwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
So those are the things that we don't need to do when we want to do the work of God.
Na haya ndiyo mambo ambayo hatutakiwi kufanya wakati tunazitenda kazi za Mungu.
So I want us to go to what salvation now. Salvation is not about doing.
Sasa ninataka tuangalie kwamba wokovu si kuhusu mambo ambayo unatenda.
Salvation is not about doing.
Wokovu sio kutenda.
Salvation is about belief,
Wokovu inahusiana na kuamini, imani.
faith. And now, if we look at this answer that Jesus gave,
Kwa hiyo tukiangalia jawabu ile ambayo Yesu Kristo alitoa
that the work of God is this,
kwamba kazi ya Mungu ndio hii,
to believe in the one he has sent.
kumwamini yeye ambaye amemtuma, ambaye ni Yesu Kristo.
We can say that faith is work.
Naweza kusema kwamba imani ni kazi.
Faith is work.
Imani ni kazi.
And maybe that work is only manifested.
Labda kazi hiyo inaweza kudhihirishwa tu,
Because I cannot say that faith is when you are doing something.
kwa sababu siwezi kusema kwamba imani ni wakati unatenda hiki na hiki na hiki.
It is only when it is manifested can be seen to people.
Inadhihirishwa, kuonyeshwa ama kuonyeshana kwa watu.
As what I mean is, in this place now, we are here, all of us in Dagahaley,
Kile ambacho ninasema ni kwamba kwa mfano tuko hapa sisi wote katika mji wa Dagahaley.
and maybe 99% this is not our home of birth.
Labda asilimia 99 ya watu ambao wako hapa sio mahali petu pa kuzaliwa.
And we are even mingling with other people who even dwellers of this place.
Na hata tunatangamana na watu wengi ambao ni wakazi halisi wa mazingira haya.
And also,
Na hata hivyo
we are also mingling with faith that is not our faith.
pia tunatangamana na imani ambayo iko nje ya imani ya kwetu.
Because we know our faith is believing in Jesus Christ our Lord.
Kwa sababu tunaamini ya kwamba imani yetu ni kuamini ndani ya Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And I'm driving at now the other person who doesn't believe in that faith,
Inaelekea kufikia yule mtu mwingine ambaye aamini imani yetu.
he wants to see you, what you are doing, for him to know that this Jesus you believe in, what works is he doing in you?
Anahitaji uweke wazi ama udhihirishe ni jinsi gani ambao huyu Yesu Kristo unavyomwamini anavyoweza kutenda kazi.
And that is where we come in how we relate with each other.
Na hapo ndipo tunazungumzia jinsi ambavyo tunatangamana na kuhusiana na watu wengine.
Very first, I want to say about myself now,
Kwa haraka ninataka kusema kitu kuhusu mimi.
and I'm very poor in giving story about myself.
Na mimi sio mzuri sana kwa ajili ya kupeana hadithi za kwangu.
But I will try to give it so that it can maybe have a lesson to any other person.
Hata hivyo nitaweza kuitoa hadithi hii ili iwe funzo ama itufundishe jambo fulani kuhusu maisha.
Let me say I came to Dadaab in 2017, the month of March.
Alikuja mji wa Dadaab mwaka 2017 Machi.
And I had not interacted so much with the faith that we have in this place.
Na hakuwa ametangamana sana na watu wa imani ambao wako hapa.
And I tried my best to even live my own faith, living my own faith, so that I also understand their own faith.
Alijaribu sana kuishi maisha ya imani yake ili pia anapokuishi huko aweze kuelewa imani ya watu wengine.
And as I was working, because I started working in the Dadaab Secondary,
Na alipoanza kufanya kazi, kwa sababu alifanya kazi katika Dadaab, shule ya Dadaab,
I did my best never to what do we call, never to kuingilia, yani kuingilia faith ya kuinterfere, not to interfere with the faith that they are believing in first.
Alitia bidii sana katika mambo yake yote asiweze kuingilia kati mambo ya ibada na imani zao.
And that is an advice I had been given immediately I arrived in this place.
Na huo ni ushauri ambao alikuwa amepewa tu ghafla alipofika katika mji huu.
So I tried not to interfere with their faith. I even said, let them remain with their faith. I know what they believe now, and let me live my faith. I know whom I believe in.
Alisema ilifika mahali akasema ya kwamba wacha sasa mimi sitashughulikia mambo ya imani yao, wacha wakae na mambo yao na mimi nitakaa kivyangu, kwa sababu pia mimi ninaamini Mungu ambaye ninamwamini.
And I came to realize that when we live like that,
Nilikuja kugundua kwamba tunapoishi namna hiyo,
they will now come to me
nigundua kwamba watakuja kwangu,
and asking me, hey, you live a very good life. Why do you live a very good life like this?
watakuuliza na unaishi maisha mazuri, kwa nini unaishi maisha mazuri namna hii?
And inside me, I know I'm not living a good life. That time I was struggling very much.
Na ndani mwake alikuwa anajua kwamba hakuwa anaishi maisha mazuri, wakati alikuwa anang'ang'ana sana.
But I think Jesus had manifested a way that I am living a good life. I don't have problems.
Lakini anataka kuamini ya kwamba Yesu Kristo alikuwa amedhihirisha kwa watu ya kwamba yeye anaishi maisha mazuri ambayo hayana taabu.
So this, for them, what they did, they were trying to make me, telling me, you are a very good person. We would wish that this kind of person is ours.
Sasa wakaanza kumfikia yeye wakimwambia kwamba unaishi maisha mazuri sana na tunatamani ya kwamba mtu kama wewe unaweza kuwa sehemu ya kwetu.
But also I would answer them and I tell him, the reason why I'm living good like this is because whoever is in me is the one making me live good like this.
Lakini yeye pia alikuwa anawajibia kuambia mimi ninaishi maisha haya kwa sababu yule aliye ndani yangu ndiye anayenisaidia kuishi namna hii.
And I know when I say it is Jesus who is making me have a good life like this,
Na ninajua nikisema kwamba ni Yesu Kristo anayenifanya kuishi maisha mazuri namna hii,
that seed is planted.
mbegu hiyo itakuwa imepandwa.
But it is God who waters a seed.
Lakini ni Mungu anaweza kuinyunyuzia ile mbegu.
Wewe fanya, tenda mema, ongea vyema na hawa watu, wewe unapanda mbegu.
Your portion is to live well and speak well with these people. Your work is just to plant the seed.
And you will see them attracted to you.
Na utaona kwamba wanavutiwa kuja kwako.
But anytime you come into argument with them,
Kila wakati wote ambao unaanza majibizano nao,
it's like you are pushing even farther away.
inakuwa ni kama unawasukuma hata kuenda mbali zaidi.
So I'm speaking this as a word of mission.
Kwa hivyo jambo hili ninalitoa kama kazi ya huduma.
Wewe endelea kuishi maisha ya Yesu Kristo.
Continue living the life of Jesus Christ.
Wewe kuwa hapa, being here is that Jesus, the seed of Jesus Christ is being planted.
Endelea kuwa hapa, kwa sababu unapoendelea kuwa hapa, kitu unachofanyia ni kwamba mbegu ya Yesu Kristo inaendelea kupandwa ndani ya mioyo yao, kwamba itakuwa.
And it will grow. I want to say something that our Pastor Bao keeps on saying.
Anataka kusema kitu ambacho mchungaji wao Pastor Mbau anazingatia kusema kwamba hivi karibuni
That very soon, this house, these buildings, will be occupied by the dwellers of this area.
nyumba hizi itakuwa imejazwa na wakazi halisi wa mazingira haya
They will be praising God of the Jesus Christ that we preach.
wakimsifu Yesu Kristo ambaye tunamhubiri.
And maybe they will be saying it is because of Peter, whom we saw how he lived.
Na labda watakuwa wanasema ni kwa ajili ya Peter ambaye tulimwona jinsi ambavyo anaishi.
It is because of you, how they saw you, how you lived.
Watakuona wewe na watapenda kuishi kama ambavyo unaishi.
So let's live together in unity and peacefully, because you got yourself here.
Kwa tuishi kwa pamoja kwa umoja na kwa amani, kwa sababu ulijikuta mazingira haya.
And there is a purpose why you are here.
Na kuna malengo na makusudi ya Mungu kwa sababu uko hapa.
So it is not by works,
Sio kwa ajili ya kazi,
but it is by the grace of God that you are saved.
lakini ni kwa neema ya Mungu tumeokolewa.
Salvation cannot be earned by work.
Huwezi kupokea wokovu kwa bidii ama kwa kujisumbukia kwa kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mingi when I was growing up that, okay, I have grown up in a religious background.
Kuna mambo Mengi wakati ninakuwa, kwa sababu nimekuwa katika misingi ya kidini.
Dini. And there are so many things that religious, okay, there are churches that have those, like they have those things, doctrines that you have to follow.
Na kuna makanisa mengi ambayo yana mipangilio na mafundisho ambayo lazima ufuatilie.
So those are the works that you have to maybe pray in a certain way
Yaani hayo ndio matendo ambayo unatakiwa kufanya, labda uombe kwa njia fulani ama kwa mpangilio fulani
for God to hear your prayers.
kwa Mungu aweze kusikia maombi yako.
That you have to fast in a certain time.
Yaani lazima uwe na mfungo kwa wakati fulani.
Those are works.
Hayo ni matendo.
And those are works that are already been set.
Na hizo ni kazi ambazo tayari zimekwisha kupangiwa.
That maybe at a certain time of the year, this is the time for fasting.
Yaani labda kwa mpango fulani katika kalenda ya mwaka ni wakati wa maombezi ya kufunga na mfungo.
There is a way of praying.
Kuna mpangilio na taratibu za maombi.
There is things that you need to believe,
Yaani kuna vitu lazima uviamini
which is not Jesus only.
ambavyo sio Yesu Kristo peke yake.
Jesus is among them, but it's not only.
Yaani Yesu yuko miongoni mwa hivyo vitu, lakini sio Yesu peke yake.
But when you realize that this yoke of Jesus is very easy, the yoke of Jesus,
Lakini ukigundua kwamba nira ya Yesu Kristo ni nyepesi, ni rahisi,
and the burden is very light,
yaani na mzigo wake ni mwepesi,
that you can fast whenever you want, you can pray even when you are seated there,
ya kwamba unaweza kufanya mfungo kwa wakati wote unataka. Unaweza kuomba hata ukiwa umeketi hapo.
you can pray even when you are walking.
Unaweza kuomba hata ukiwa unatembea.
You will know that we have a very easy way of life to believe,
Utagundua kwamba tuna njia rahisi sana ya maisha kwa ajili ya kuamini.
because that is the only work that we have.
Kwa sababu hiyo ndio kazi peke yake ambayo Mungu ametupa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Praise God.
Amen.
So our faith only produces the work.
Kwa hivyo imani yetu ndio inayoleta ama inayozaa kazi.
But our faith is not by doing the works.
Lakini sio kwamba kazi ndio inazaa imani.
But it produces some work.
Lakini ya imani tunayoamini inazaa kazi fulani.
There is a verse that is a memory verse for all of us, I know.
Kuna mstari ambao ninajua ni mstari wa kukumbuka kwa ajili yetu sisi wote, najua.
The verse that said, faith without,
Mstari unaosema kwamba imani pasipo na matendo.
praise God. Memory verse time. Faith
Wakati wa mstari wa kukumbuka, imani isiyokuwa na matendo imekufa.
without action is dead. Faith without action is dead.
Imani bila matendo imekufa.
That if you have faith and it is not producing any work,
Yaani ikiwa unaamini na ile imani haizai matendo, imani hiyo haipo.
that faith is dead. Another verse says, it is impossible to please God without faith.
Mstari mwingine unasema haiwezekani kumfurahisha Mungu ama kumpendeza Mungu pasipokuwa na imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So it means that
Hivyo inamaanisha
as we are being serviced, because I said this is a service, eh?
kwamba tunapohudumiwa, kwa sababu nilisema hii ni siku ya kuhudumiwa.
So leo mimi ndiye makanika.
Kwa leo sisi ndio makanika.
I'm trying to see the loose bolts.
Nataka kuangalia ni wapi kumelegea.
I'm trying to see if your engine is working very well.
Angalia kama injini inafanya kazi.
Kama inachoma mafuta vizuri pia.
Kama inatoa nguvu za kutosha.
So that when we start to work in the field,
Ili tukianza kazi kwenye maeneo ya kazi,
we have that smooth working environment.
kwamba tutakuwa na mazingira mazuri ya kuendelea kufanya kazi.
You have very good relationship with other people.
Kwamba utakuwa na uhusiano mzuri na watu wengine.
Your faith will be producing fruits,
Kwamba imani yako itakuwa inazaa matunda.
and we shall have those fruits being harvested by other people.
Na tutakuwa na watu wengine wanakula matunda ya imani ambayo ulionayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Another verse that, okay, today I think I had several memory verses. Leo ni kama ni siku ya kuchambua hizo memory verses.
Leo unajua inakuwa na mistari mingi ya kukumbuka. Labda leo ndio ile siku ya kuweza kutafuta na kuona jinsi ya kuifafanua.
I want to ask this question maybe first before we say that memory verse.
Nataka niulize hili swali kabla hatujasema huo mstari.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nimesema mimi ni mwalimu, ni vile sasa hapa teaching ya hapa na ya class inakaa kama iko different.
I have said that I'm a teacher, it's just that now we are in a different environment.
Otherwise ningekuwa nasema wewe simama, sema answer, wewe.
Otherwise, I'll be pointing at people and telling them to answer.
But if you are silent, I'll do it.
Lakini ukiwa umenyamaza nitafanya hivyo.
This is the simple question I want to ask.
Hili ndilo swali rahisi nataka kuuliza.
Can you give me the most popular memory verse?
Unaweza kunipatia mstari ambao unajulikana sana sana?
Again?
Tena,
For God so loved. I want us, all of us to say it now, because that is the most common.
maana Mungu aliupenda ulimwengu.
I think even the Muslims know that.
Nataka tuseme huo mstari kwa sababu unajulikana sana. Nafikiri hata ndugu zetu hawa wanajua huo mstari.
Can we say it very well? For God.
Whoever believes in him shall not perish but have everlasting life.
Wow. Clap for yourself.
Pigie makofi.
Wow. This is a very nice class.
Hii ni darasa nzuri sana.
You see, this is a memory verse that it's very popular to us.
Unajua huu ni mstari ambao unajulikana na wengi wetu.
And it carries the key word of today.
Na umebeba neno muhimu sana kwa ajili ya mafundisho ya leo.
Can you tell me the key word that is there that is for today's word?
Je, unaweza kuniambia neno hilo la muhimu ambalo liko katika mstari huo?
Whoever believes in him. Whoever believes in him.
Yeyote amwaminiye.
And do you know the whole Bible is about that?
Na je, unajua Biblia yote nzima ni kuhusu kumwamini?
Kumwamini Jesus Christ only.
Believing in Jesus Christ peke yake.
So there is nothing else you are needed to do but believing in Jesus only.
Kwa hivyo hakuna matarajio ama mambo mengine ambayo unategemea kufanya isipokuwa kumwamini Yesu Kristo.
So chochote utapata unafanya
So anything else you find yourself doing
na uone hakiambatani na kumwamini Yesu,
and it's not in consensus with believing in Jesus Christ,
just wachana nayo.
iache kabisa, leave it.
Wachana na hicho kitu.
Leave that thing alone.
Because the only thing is believing, and that is the one that will give us what we have said, will get eternal life.
Kwa sababu kazi peke yake ni kumwamini Yesu Kristo, na hicho ndicho kitu kitakachotupatia uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Praise God.
Hallelujah.
Are we together?
Tuko pamoja?
Have you learned something? So, as I conclude now,
Tumejifundisha kitu. Napomalizia,
I want to say that for us, as we do our daily activities,
nataka kusema kwa ajili yetu sisi tunapofanya kazi zetu za kila siku,
we are met by so many temptations.
tunakumbana na changamoto nyingi
Very many of them, by the way.
nyingi nyingi sana.
As I have said that from Monday to Saturday,
Kama nilivyosema, kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi,
that time you face so many things that can drive you out of believing in Jesus.
katikati hapo hizo siku unaweza kukutana na mambo mengi yanayokuondoa nje ya uwepo wa Mungu.
But I have said it is believing in Jesus, just surrendering in Him.
Nimesema kitu ambacho kitatuokoa ni kumwamini Yesu Kristo na kujisalimisha kwake.
So even if you are going through all those things every day,
Hata kama unapitia changamoto hizo kila siku,
if believing depends, it doesn't matter which place you are.
kuamini haitegemei na mazingira uliomo.
It doesn't mean that you have to come to church for you to believe.
Haimaanishi lazima uje katika mazingira ya kanisani ili uamini.
Even when you are outside there, you are still believing.
Hata ukiwa nje pale unaweza ukaamini ukiwa hapo.
So do whatever you are doing every day.
Kwa hivyo fanya kila kitu unachokifanya kila siku,
At the back of your mind, let Jesus be the key in your life.
na katika maisha yako, katika akili yako, wacha Yesu Kristo awe ndio kitu cha msingi sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Na Bwana itukuzwe.
Praise God.
Haleluya.
Because we are tempted in so many ways,
Kwa sababu tunajaribiwa sana katika njia nyingi.
but even the Bible emphasizes to us
Lakini pia Biblia inatusisitizia
that you will not be tempted beyond what you can bear.
ya kwamba hautajaribiwa kupita uwezo wako.
So whatever temptations you are going through
Kwa hivyo majaribu yote ambayo unapitia
has passed through Jesus, and Jesus knows you can overcome it.
imepitia kwa Yesu Kristo, na Yesu Kristo anajua kwamba wewe unaweza kustahimili.
And maybe that temptation, when it is given to another person,
Labda jaribu hilo likipatiwa mtu mwingine,
that Person may not be able to overcome it.
Labda huyo mtu mwingine hataweza kulistahimili.
So you are tempted according to the level that Jesus Christ has given you in his inside you.
Kwa hivyo unajaribiwa ama unapewa changamoto kulingana na uwezo wako wa kustahimili.
So the more you believe in Jesus,
Vile ambavyo zaidi unazidi kumwamini Yesu Kristo,
expect to meet more challenges and temptations,
pia wewe tegemea ama kubali kupitia changamoto zaidi zaidi,
and expect to overcome them more.
na pia tegemea kuzistahimili na kuzishinda sana.
And also when you overcome a big temptations, you are raised in another glory.
Na pia unaposhinda jaribio kubwa, unainuliwa kiwango kingine cha utukufu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So do not worry, even if your faith is not very strong,
Kwa hivyo usiwe na wasiwasi hata kama imani yako haijaumbika vizuri.
bado you will meet some temptations
Still hata katika kiwango chako hicho utakutana na majaribu aina fulani na utashinda majaribu hayo.
and you will overcome those temptations. And then you go to the next class.
Alafu pia utaenda daraja lingine.
So we are in different levels.
Kwa tuko katika viwango tofauti.
And your temptation, the testimonies we receive here,
Kwa hivyo majaribu yako kulingana na shuhuda ambazo tunazipokea hapa,
inatutia nguvu so that also you can also go to another level of class.
it encourages us ya kwamba tunaenda katika daraja lingine la mafundisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So let's continue testifying so that we encourage our brothers and sisters.
Kwa hivyo tuendelee kutoa shuhuda ili tuweze kuwatia nguvu ndugu zetu.
So I don't have much.
Kwa hivyo sina mengi kufikia hapo.
I thank you so much for being good listeners.
Nashukuru sana kwa sababu ya kunisikiliza vizuri.
As we have said that faith without action
Kama tulivyosema, imani pasipo na matendo imekufa.
is dead. Faith without action is.
Imani bila matendo imekufa.
So we want to see the actions. The actions is what will be manifested.
Kwa hivyo tunataka kuona matendo kwa sababu matendo ndio yanayodhihirisha imani.
So what you believe in is in Jesus. The one work is Jesus. Believe in Jesus whom God sent, and the manifestation will be the work all because of your faith.
Kwa hivyo kazi ni moja, kumwamini Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu, na matendo yatadhihirisha imani hiyo ambayo ni kazi ya Mungu ambayo anatenda katika maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Praise God.
Amen.
I'm so glad to be this morning this place, and I'm so happy. In fact, I feel that I belong here.
Ninafurahia kuwa hapa, ninafurahia kuwa pamoja nanyi. Yaani kwa hakika ninajihisi ya kwamba mimi ni mmoja wenu.
But also, I also thank God I also belong also in the Dadaab International Worship Center.
Namshukuru Mungu pia kwa sababu pia nina umiliki kule Dadaab International Worship Center.
But by the grace of God, maybe I'll fully be here one time.
Lakini pia kwa neema za Mungu naamini kwamba siku moja nitakuwa hapa kabisa.
So Bwana Mungu awabariki, asante sana.
So may the Lord bless you.
I want to welcome the chairman or to,
Thank you so much. Karibishe mwenyekiti.
okay, the vice chairman to, so that he can conclude.
Naibu mwenyekiti ili aweze kumalizia.
Bwana asifiwe. Tumpigie makofi tena. Wakati huu tunaenda kutoa sadaka tukiongozwa na kwaya.